Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Simbachawene amesema serikali inaangalia uwezekano wa kufanya mabadiliko ya muundo wa shirika la elimu Kibaha ili kuleta ufanisi katika shirika hilo. Waziri Simbachawene ametoa kauli hiyo mkoani Pwani alipotembelea shirika hilo na kusikiliza madai mbalimbali ya watumishi wa shirika hilo juu ya muundo na utendaji wa shirika hilo. Mwandishi wetu Joseph Chiwale ana taarifa kamili.
Ziara ya kikazi ya waziri wa nchi wa ofisi ya Rais TAMISEMI Simbachawene kutembelea shirika la elimu Kibaha mkoani Pwani ilianza kwa kukutana na management ya shirika hilo na kupokea taarifa fupi inayohusu shirika la elimu Kibaha na kisha kukagua mradi mkubwa wa uwekezaji wa Ogania, hospitali ya rufaa ya Tumbi na mwisho kuzungumza na wafanyakazi wa shirika hilo. Katika ziara yake, Waziri Simbachawene amebaini baadhi ya kasoro ambazo zinasababisha shirika hilo litake kupoteza dira ya kuanzishwa kwake na hivyo kutaka kuangaliwa upya namna ya kubadili muundo wa shirika hilo ili kuweko na muundo mpya unaoendana na mahitaji ya jamii kwa kipindi hiki.
Tatizo kubwa ninaloliona la taasisi ya elimu Kibaha, kubwa ninaloliona ni kutokuwepo kwa mikakati na mipango inayoenda kwa mazingira ya sasa. Unapoiangalia Kibaha ya leo sio ile ya mwaka 61 mpaka 70.
Kuhusu suala la changamoto zinazoikabili hospitali ya rufaa ya Tumbi, waziri huyo ameahidi kuzichukulia uzito wa hali ya juu, huku akiahidi kusimama kidete ili hospitali hiyo iweze kupatiwa mara moja shilingi milioni 600 ambazo zimebaki katika fedha ambazo hospitali hiyo iliomba katika mwaka huu wa fedha. Licha ya kuwepo kwa baadhi ya mambo yaliyotaka kufanyiwa kazi kwa haraka katika shirika la elimu Kibaha, Waziri Simbachawene hakusita kusifia mfumo mpya wa ukusanyaji mapato katika hospitali ya rufaa ya Tumbi kwa njia ya kielektroniki uliobuniwa na shirika hilo na kuonekana kwa unatija kwa taifa nzima, na hivyo kuagiza kuanzia sasa halmashauri zote nchini ambazo zinataka kufungiwa mfumo huo kutowatumia wataalamu kutoka nje ya shirika hilo na badala yake wawatumia wataalamu kutoka ndani ya shirika la elimu.
Sasa hii ni serikali kwa serikali. Sasa In-house.
In-house.
Kwa hiyo tena wizara yangu, wala siombi wizara nyingine. Dokta hapa anatafuta kazi, watu wana kazi hawataki kumpa na anatoa bure. Ila na wenyewe wasishinde hata kuwalipa nauli na hela ya kula.
Awali mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Dr. Cyprian Mpemba amesema shirika la elimu Kibaha linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ufinyu wa bajeti zinazotolewa na serikali pamoja na tatizo la upungufu wa wafanyakazi katika kada zote. Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.